Mkuu wa Mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri amefanya ziara ya kushtukiza katika kituo cha mabasi cha Igunga mkoani humo ili kujiridhisha kama agizo la Rais Dr. John Magufuli limetekelezwa.
Mkuu huyo wa mkoa wa Tabora amemweleza mwandishi wetu kuwa amebaini kuwa baadhi ya madereva wa mabasi wanakaidi agizo la Rais John Magufuli la kutaka mabasi ya masafa marefu kutumia kituo cha mabasi ya Igunga. Mwandishi wetu Neko Mwaibale kutoka Tabora ana taarifa zaidi.
Alipofika kituoni hapo, mkuu huyo wa mkoa wa Tabora akapata taarifa kuwa madereva wa mabasi mawili ya kampuni ya Zuberi na Kasesa yanayosafirisha abiria kati ya Mwanza na Dar es Salaam wamekaidi amri ya kuingiza magari yao stendi.
Wanaofikiria na wapiga stendi. Kabla kupiga mabasi mbili.
Kama wangapi hivi?
Wawili kwa leo.
Dereva ambaye alikuwa anaendesha gari ya Zuberi, hiyo inaitwa Zuberi. Nasema hivi akamatwe. Sasa hivi mtafute, waambie walioko mbele kule. Waambie hiyo gari imepita hapa, haikuingia stendi, imekwenda moja kwa moja. Umeelewana? Unasikia? Mpige simu kule, mwambie kule. Sasa kwa sababu italeta shida, amshushe yule dereva aje hapa aripoti hapa, kamata.
Anga na doria mbili.
Gari ya Zuberi na gari ya nani tena nyingine? Mwambie, amwambie aliyeko kituo cha mbele kule akamate hiyo gari.
Hiyo Zuberi ikifika hapo ikamate irudishe stendi huku mara moja.
Ndio. Huyo alikuwa anaendesha, kamata, weka ndani. Na huyo mwingine aendelee na safari.
Afisa mfawidhi wa mamlaka ya usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA mkoa wa Tabora, Joseph Michael, amewataka wamiliki wa magari ya abiria na madereva wao kutii sheria za nchi.
Nitoe wito kwa wamiliki wote kuhakikisha kwamba wanazingatia agizo la Mheshimiwa Rais. Mabasi yote ya masafa marefu wanahakikisha kwamba wanapita kwenye stendi. Lakini pia nitoe wito kwa wanaigunga kuzingatia swala la usalama. Tumepata hii ni jambo ambalo ni muhimu sana. Sisi SUMATRA tunaangalia zaidi usalama ambao ni maisha ya watu, tunaangalia pia swala la comfortability na tunaangalia pia utunzaji wa mazingira. Kumbe nitoe wito kwa halmashauri na wadau wote wa usafiri tuhakikishe kwamba tunashirikiana pamoja, kila mdau kutimiza wajibu wake na kufanya usafiri Tanzania uwe ni bora, salama na ambao unaleta maendeleo ya uchumi.
Kutokana na agizo la rais alilolitoa mwishoni mwa wiki iliyopita kuwa kituo hicho kifunguliwe mara moja, mkurugenzi mkuu wa SUMATRA Gilead Ngewe na wasaidizi wake wamepiga kambi wilayani Igunga na kuelezea kuridhishwa na stendi hiyo.
Kwanza nashukuru wananchi wa Igunga wamefanya kazi kubwa sana kuwa na kituo kizuri namna hii. Hayo mambo madogo madogo haya yanarekebishika mara moja, na wito wangu watu wote watumie kituo hiki, kituo kizuri.
Kutoka Igunga, Tabora, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.